Na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA yafanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 10,763.94 za dawa mbalimbali za kulevya pamoja na watuhumiwa 89 wanaodaiwa kuhusika. Na kocha mkuu wa Twiga Stars Bakari Shime amesema kikosi chake kipo tayari kuwaivaa Ethiopia kwenye mechi ya kufuzu mashindano ya mataifa ya Afrika WAFCON 2026 unaochezwa leo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mtazamaji, ni Oktoba 22 mwaka 2025, leo ikiwa ni Jumatano nzuri sana. Karibu sana katika Asubuhi Njema. Kama kawaida tunafahamu Asubuhi Njema huanza na taarifa ya habari. Mimi naitwa Emily Lazarus. Karibu sana. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imesema katika operesheni zake ilizofanya imefanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 10,763.94 za aina mbalimbali za dawa za kulevya pamoja na kilogramu 6,007 na lita 153 za kemikali bashirifu, huku idadi ya watuhumiwa wakikamatwa ni 89.
Taarifa hiyo imetolewa na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo alipozungumza na wanahabari, ambapo amesema watuhumiwa hao wamekamatwa katika maeneo mbalimbali nchini pamoja na kubaini mtandao wa usafirishaji wa dawa za kulevya aina ya mirungi ukiwahusisha waendesha bodaboda na kujenga mahusiano na mawakala wa kampuni za usafirishaji Tanzania ili kupata urahisi wa kusafirisha dawa za kulevya.
Katika operation iliyofanyika eneo la Mlalakuwa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, tuliwakamata Bright Malisa, Humphrey Safari, Novatus Kileo na Chris Mandoza, wote wana umri wa miaka 26, wakitengeneza biskuti za bangi kwa ajili ya house party ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Watuhumiwa hao walikutwa na biskuti 140 za bangi.
Katika hatua nyingine, kamishina huyo amesema DCEA itaendelea kujitahidi kuhakikisha Tanzania inabaki salama na huru dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya, na pia sheria kali zitachukuliwa kwa watu au mtu atakayebainika kujihusisha kwa namna yoyote na biashara ya dawa za kulevya.
Dry basil leaves ni viungo, ni majani yenye harufu nzuri, na wakati mwingine hutumika kama viungo kwenye chakula, wakati mwingine huwekwa kwenye chai, wakati mwingine pia hutumika kama viungo dawa kwa ajili ya kutibu kichwa, na wakati mwingine kwa ajili ya kurahisisha mmeng'enyo wa chakula tumboni. Kwa hiyo hawa wahalifu walitumia jina hili, na kwenye zile pakiti kama mtakavyoona kwenye picha wakazifunga vizuri ili kusafirisha kwenda nje kama viungo dawa, kumbe ndani yake wameweka dawa za kulevya. Lakini hii mbinu tumebaini na kuweza kuwakamata.
Shabani Mpute, Channel 10.
Serikali kupitia ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imewahakikishia watumishi katika Chuo cha Utumishi wa Umma tawi la Tanga kuwa fedha zilizotolewa zinakwenda kukamilisha ujenzi wa majengo mapya yatakayowafanya kutekeleza majukumu yao wakiwa kwenye mazingira rafiki.
Chuo cha Utumishi wa Umma Tawi la Tanga kinaendesha mafunzo yake katika majengo ya kukodisha, ambapo kwa sasa serikali imetoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kujenga majengo ya chuo hicho kwa awamu ya kwanza. Na hapa Katibu Mkuu TAMISEMI Selemani Juma Mkomi anafika kukagua maendeleo yake.
Na mimi naridhika kwa kasi inayoendelea na ujenzi huu. Mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 65 ya ujenzi huu ambao awamu hii ya kwanza tunaenda kukamilisha. Msisitizo wangu ni kwamba tuzingatie ubora wa kazi iliyotarajiwa kufanyika. Tutarudi tena kuja kukagua kama ofisi, kilichobaki ni kukamilisha ujenzi katika awamu hii ya kwanza.
Mtendaji Mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania Ernest Mabonesho akaishukuru serikali kwa hatua ya kuendelea kuboresha sekta ya elimu, huku watumishi housing ambao ni washauri elekezi wakibainisha uwepo wa majengo yenye kukidhi teknolojia ya wakati uliopo.
100% ya pesa ambayo inatumika kwenye jengo hili kubwa ni pesa ya serikali, ni pesa ambayo imetolewa kwenye bajeti ya serikali. Kwa hiyo niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuendeleza na kuhakikisha kwamba elimu inazidi kusonga mbele na mazingira ya kusomea yanazidi kuboreshwa. Hata madarasa yenyewe yataruhusu sasa kuweza kutoa mafunzo hata ukiwa mbali.
Ambayo jumla tutakuwa na madarasa 26 humu ndani na vyumba vya ofisi 24. Gharama ya jengo hili linakadiriwa kuwa bilioni 6, ambalo eneo kubwa la ile eneo ni square mita 5400. Lakini hata hivyo fedha kwa ajili ya awamu ya pili nazo zimetengwa.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira imejipanga kuongoza bara la Afrika katika mkutano wa 30 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi unaotarajiwa kufanyika kuanzia Novemba 10 hadi 21 mwaka huu jijini Belem nchini Brazil.
Akifungua kikao cha makatibu wakuu cha maandalizi ya ushiriki wa Tanzania katika mkutano huo, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mhandisi Cyprian John Luhemeja, amesema Tanzania inatarajia kutumia nafasi yake kama mwenyekiti wa kuibeba sauti ya pamoja ya bara la Afrika katika mazungumzo hayo.
Kwa Tanzania, COP 30 haitakuwa tu jukwaa la majadiliano, bali ni fursa ya kuimarisha ushirikiano na wadau wa kimataifa kwa lengo la kuongeza upatikanaji wa rasilimali za fedha kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi na kuchochea uchumi wa kijani. Kwa hiyo, kwa nafasi yetu kama mwenyekiti wa kundi la majadiliano la Afrika, Tanzania itaongoza na kubeba sauti ya pamoja bara la Afrika, lakini kimsingi Tanzania pia ina ajenda zake kwa pana.
Mshauri wa Rais katika masuala ya mazingira na mwenyekiti wa kundi la Afrika la majadiliano, Dr. Richard Muyungi, ameelezea kuhusu ajenda kuu ambayo bara la Afrika linaibeba kuelekea kwenye mkutano huo.
Ajenda ya clean cooking ambayo Mheshimiwa Rais ndiye anaibeba iwe ndio ajenda kubwa ya Afrika tunapoelekea kwenye mkutano huu, tunapoongelea kwamba tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi katika misingi inayoakisi hali halisi ya Mwafrika. Mapambano yetu yajikite kumkomboa mwanamke, kijana na Mwafrika, hasa kutokana na changamoto ambazo tunazipata zitokanazo na kutokuwa na nishati safi ya kupikia, lakini pia kutokuwa na umeme.
Naye katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu Zanzibar, Mhandisi Usi Hamisi Debe, akimwakilisha katibu mkuu ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, anaelezea lengo la kikao hicho.
Tunachukua nafasi hii kama ni fursa ya kipekee ambayo itatuwezesha sisi kuweza kupata fursa za uwekezaji katika nchi yetu, hasa katika ajenda ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameibeba katika clean cooking, katika kutumia nishati safi ya kupikia.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Serikali imewapongeza viongozi wa jamii ya kabila la Wamasai nchini wanaofahamika kama Malaigwanan kwa hatua ya kusogeza mbele kuanza rasmi wa msimu wa tohara ili kutoa fursa kwa vijana zaidi ya 2000 waliotarajiwa kutahiriwa katika kipindi hiki kushiriki kikamilifu katika kupiga kura bila kikwazo chochote ifikapo Oktoba 29 mwaka huu. Ratiba ya tohara awali ilipangwa kuanza rasmi siku ya jana ya Jumanne Oktoba 21, lakini sasa imesogezwa mbele mpaka Oktoba 30 ya mwaka huu.
Kauli hiyo ya shukrani kwa jamii ya Wamasai imetolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha CPA Amos Gabriel Makalla wakati anazindua sherehe ya msimu wa tohara kwa jamii ya Wamasai nchini Tanzania maarufu kama Enkipaata kwenye kijiji cha Oldonyosambu wilayani Arumeru. Makalla amesema pamoja na jamii hiyo wana mila, desturi zao, lakini bado wameheshimu sheria, miongozo, taratibu na ratiba za serikali ili kuruhusu makundi rika kwenda kupiga kura ya kuwachagua viongozi wanaowataka kuongoza kwa miaka 5 ijayo.
Nimekuja kufanya uzinduzi wangepata kwa ajili ya watu kwenda rika lingine. Zoezi hili linaendelea. Tohara itasimama kwa maelezo ya mwenyekiti wetu ni tarehe 28 na 29 tu. Na sisi kama serikali tunawashukuru sana kwa kuheshimu tarehe ya uchaguzi. Kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania, ni haki ya kuchagua viongozi unaowataka, diwani, mbunge, rais.
Ama katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa Makalla ameihakikishia jamii hiyo kwamba uchaguzi utakuwa salama na wenye amani.
Inawahakikishia kwamba uchaguzi huu utakuwa na amani na utulivu, na wote nendeni mkapige kura.
Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa jamii ya Wamasai Tanzania Isaac Meijo Ole Kisongo pamoja na mlezi wa kundi rika hilo Nouma Ole Naisi wameeleza jamii hiyo inatambua umuhimu wa upigaji wa kura kwa maendeleo ya taifa.
Kuchagua serikali, kuchagua diwani, kuchagua mbunge, na hatubabaishwi. Zamani angesema kwamba Layo hapigi kura, Lakini kwa sasa nimesema wanapiga kura. Watu wanapenda Samia na serikali yake. Nani asiyetaka jamani Samia? Ele vyangai. Ele vyangai.
Tumeazimia kwa pamoja kwamba tarehe 28, tarehe 29, na mimi kama msemaji, hatuna tohara nchi nzima. Full stop.
Msimu huo wa tohara unalihusisha kundi rika la Irimogoliki ambalo litakalodumu mpaka Oktoba 2032. Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila leo anapokea msaada wa gari moja la kubebea wagonjwa yani ambulance lenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 120 pamoja na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 65 kutoka shirika la Medecins Sans Frontieres yani MSF kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya mkoa Amana.
Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo, Chalamila amesema hatua hiyo ni ishara ya ushirikiano mzuri kati ya wadau wa maendeleo na serikali katika kuboresha sekta ya afya jijini Dar es Salaam.
Ni mchango wenye maana kubwa kwetu, na tutabaki kuuthamini na kuuenzi na kuhamasisha wengine pia ambao wana mioyo ya namna hii waendelee kusupport serikali yao. Hapa Dar es Salaam imekuwa ndio mkoa kwanza wenye population kubwa pengine kuliko mkoa wowote, na kwa mantiki hiyo, katika filosofia hiyo hiyo, ndio mkoa ambao utakuwa na wagonjwa wengi na wengi wanaohitaji pia huduma za dharura kuliko pengine mkoa wote.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya Amana Dr. Bryson Kiweru amesema msaada huo utaboresha zaidi utoaji wa huduma hospitalini hapo, ambapo sasa utakuwa na jumla ya magari matatu ya wagonjwa.
Yote ikionyesha kwamba tayari hospitali ya Amana ina uwezo wa kutoa huduma kwa wagonjwa ambao wanakuja siku kwa siku, na zaidi ya hapo tunaweza kukabiliana na majanga bila kuathiri mwendelezo wa huduma katika taasisi yetu. Kwa siku ya leo ni mwendelezo wa mafunzo na utayari wa kuhakikisha kwamba taasisi yetu inajipanga vizuri, sio tu kutoa huduma kwa wahanga, bali pia hata kutoa mafunzo kwa taasisi nyingine za sekta ya afya katika nchi yetu na nje ya nchi, kuwaonyesha namna gani ambavyo sasa inatakiwa ijipange.
Nurses who are based in Amana, and we have a team of Amana staff that are incentivizing also. We MSF, we are paying the incentive as well. On top of that, we are also working the RHMT team on building the capacity response in terms of in case of water diarrhea diseases that we are going to be working and making some kind of trainings in the coming days.
Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuanzisha mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi yani HEET ambao umekuwa chanzo cha maendeleo mapya chuoni hapo, ikiwemo kuongeza ubunifu wa uzalishaji wa teknolojia, usambazi wa teknolojia na uboreshaji wa mifumo ya ndani inayohusu uwajibikaji.
Shukrani hizo zimetolewa na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa William Anangisye, kwenye mkutano na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, ambapo amesema mradi huo umeiletea mageuzi makubwa taasisi hiyo mitaala 250 ambayo ni sawa na 80% itakayosaidia kwenda na soko la ajira.
Maboresho ya mitaala, kuoanisha mitaala na mahitaji ya soko la ajira, viwanda na jamii. Haya yamefanyika kwa kufanya mapitio ya mitaala na kuwa na mbinu za kisasa wakati wa kufundisha. Tatu, kujengea watumishi uwezo. Kupitia mradi tunatoa ufadhili wa masomo ya uzamivu na mafunzo ya kitaaluma.
Mkutano huo pia ulikuwa maalum kwa ajili ya kupokea taarifa ya mpango endelevu wa mradi, mafunzo kwa watumishi, utekelezaji wa masuala ya kiuchumi, kijamii, ukaguzi wa ndani, utangazaji wa mradi na hatua za kufunga mradi. Deodatus Balile ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Yeye amekipongeza chuo kikuu hicho kwa kuupokea na kuratibu vyema mradi huo.
Wiki ijayo tunapiga kura. Chagua unayempenda, awe ni CCM, awe ni cha ubwabwa, mchague mtu yeyote unayemtaka, lakini kura yako ndiyo itakayo count kwa kuchagua kwamba ni nani unayemchagua akuongoze, sio violence itakayo count.
Esther Mtebe, Channel 10.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Elia Mwandumbia amesema serikali itaendelea kuunga juhudi za Chuo cha Usimamizi wa Fedha IMF Katika harakati zake za kutoa wataalamu wa fedha kwa kuwawekea miundombinu mizuri. Akizungumza wakati wa kuzindua baraza jipya la uongozi la IFM kwa niaba ya katibu mkuu wa wizara hiyo, Elia amesema pamoja na kutambua juhudi hizo, pia analiagiza baraza hilo kuwa na mipango thabiti ya kukiongoza chuo hicho ili kiendelee kuleta tija, ikiwemo usimamizi wa miundombinu na ukuaji wa taasisi hiyo. Mkuu wa chuo cha IFM Profesa Josephat Loto pamoja na mwenyekiti wa baraza hilo Profesa Emmanuel Mjema wakieleza kupokea maagizo hayo kwa ajili ya kuyafanyia kazi ili kuhakikisha taasisi hiyo ya fedha inaendelea kuleta matunda mazuri. Wameeleza baraza linahakikisha linajipanga vyema.
Tutaendelea kutoa ushirikiano wa karibu kuhakikisha baraza hili linapata mazingira mazuri ya kufanya kazi kwa ufanisi. Tunatambua umuhimu wa chuo hiki katika kuchangia utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya taifa ikiwemo Dira ya Maendeleo ya 2050 na kuongeza fursa za ajira na kufanya tafiti zenye tija na zenye kuleta maendeleo ya nchi.
Kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia ikiwemo matumizi ya teknolojia ya kidijitali. 7, kupanua ushirikiano wa kimataifa na taasisi mbalimbali za elimu na sekta binafsi. 8, kuimarisha utafiti na ushauri wa kitaalamu.
Kwa pamoja tumepokea maelekezo ambayo ametupa, maana tulichopewa hapa ni maelekezo. Tunachotakiwa kufanya ni nini hasa katika kuimarisha utawala bora, kujenga sifa ya chuo na kutekeleza maagizo ya serikali kwa chuo. Natakiwa tusimamie kwamba haya yanafanyika ni baraza la chuo, na kuhakikisha kwamba uamuzi unakuwa wa wazi na wa hakika, na pia kusimamia rasilimali za chuo.
Wataalamu kutoka nchi zaidi ya 10 barani Afrika wamekutana jijini Arusha kujadili namna ya kutumia taaluma zao katika kutandua changamoto zinazoikabili dunia ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, magonjwa ya mlipuko na majanga ya asili.
Kongamano la pili la kitaaluma la Baasana duniani likiandaliwa kwa mara ya kwanza hapa Tanzania linaunganisha wataalamu wa elimu, biashara, sheria, sayansi na sanaa ili kutumia ujuzi wao kuboresha maisha ya jamii, ambapo mkutano wa kwanza barani Afrika ulifanyika nchini Nigeria miaka miwili iliyopita.
Sisi tunaamini kwamba ni wanataaluma, kwamba jamii zetu zimewekeza kwetu kwamba tuwe na knowledge na hizo knowledge ziweze kutusaidia kuaddress hizi problem. Kwa hiyo tunaungana pamoja kufikiria kama Waafrika ni namna gani tunaweza tukachambua hizi changamoto.
Jumuiya ya Baasana iliyoanzishwa Marekani inalenga kutumia sayansi na biashara kuchochea maendeleo endelevu duniani, ambapo makamu mwenyekiti wa Baasana duniani Dr. Chanas Gargur amesema majukwaa kama haya ni fursa muhimu kwa wataalamu kushirikiana na kutafuta suluhisho bunifu.
Whether in joint research, institutional partnerships, or community engagement, and that is the main point.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Arumeru Ahmed Mwinyi amewataka wataalamu barani Afrika kutumia ujuzi wao kubuni suluhisho la changamoto zinazowakabili wananchi badala ya kutegemea msaada kutoka nje.
Kutafuta namna bora ya kutoka kwenye changamoto zote ambazo zinatukumba kijamii, lakini pia kuangalia namna gani kama taifa na Afrika na dunia nzima tutatumia elimu yetu kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kongamano la Baasana linafanyika chini ya kauli mbiu kufikia malengo ya maendeleo endelevu katika Afrika. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limekifungia kiwanda cha Nanfang kinachojihusisha na utengenezaji wa chokaa pamoja na unga wa gypsum kilichopo eneo la Pongwe jijini Tanga baada ya kutokidhi vigezo vya utunzaji wa mazingira.
Hatua ya kukifungia kiwanda hicho imekuja mara baada ya Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kutoa onyo awamu ya kwanza juu ya uchafuzi wa mazingira ambao unalalamikiwa na wananchi na kukipiga faini ya shilingi milioni 5 huku akiendelea kukiuka kutokana na kutokuwa na vibali.
Wahakikishe wanasimamisha shughuli zao zote mpaka mchakato wa kufanya tathmini athari ya mazingira utakapokamilika, ikiwemo kuhakikisha Wanaweka mifumo ambayo itazuia vumbi na moshi utakaokuwa unatokana na kiwanda hiki.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani amesema kiwanda hicho kimekuwa kikifanya kazi kwa kuiba nyakati za usiku, ili hali mchana kikionekana kuendelea na ujenzi wa majengo kwa kuwa bado hakijakamilika.
Najua mnafanya usiku kama ambavyo jana mmefanya kuanzia usiku mpaka saa 11 asubuhi. Sasa mkiendelea tena, askari wakija usiku wakakuta shughuli zinaendelea, msije mkaona watu wameshikwa wamewekwa mahabusu kwa sababu ni ukiukaji wa sheria. Hatutaki tufike huko. Tunaomba teknolojia ya wenzetu wawekezaji kutoka nje iwe teknolojia safi, salama, isiwe kama ya jua kali.
Kweli tunawapenda wawekezaji waje kuleta maendeleo, walete uchumi, lakini vumbi linalotoka hapa lina athari kubwa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunaomba sana, kama kuna uwezekano wa kurekebisha, fanyaje basi lirekebishwe.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Na katika michezo, timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake maarufu kama Twiga Stars inatarajiwa kushuka dimbani kucheza na timu ya taifa ya Ethiopia katika mchezo wa kuwania kufuzu mashindano ya AFCON 2026 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Wakizungumza na waandishi wa habari za michezo, makocha na wachezaji wa timu hizo wameeleza kukamilika kwa maandalizi yake, huku kila upande ukikiri kuhitaji ushindi kutokana na mchezo huo kuwa wa maamuzi wa timu itakayofuzu mashindano ya AFCON kwa mwaka 2026.
Technical bench na wachezaji, kwa maana ambavyo tumejipanga namna gani kuhakikisha kwamba tunaushinda huu mchezo, lakini kwenye kutimiza malengo na majukumu ya wachezaji kiwanjani tunahitaji spirit kutoka nje, support kutoka nje.
Utachezwa Chamazi, hauna kiingilio, kwa hiyo tunakaribisha kwa Tanzania wote waje kutusapoti, watuunge mkono.
ልጆች ያሉበት team እንደሆነ እናውቃለን። ግን ለዛ የሚሆን game ተዘጋጅተናል ብዬ ነው የማስበው።
I said, yeah, obviously we know Tanzania is a strong squad and strong team, and they have ambitions for the World Cup as well.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamedi, Channel 10 Michezo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatuhitimishia habari ya asubuhi njema kutokea hapa Channel 10. Endelea kuwa nasi.